Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Karibu ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Julai 18, 2023, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Gazeti lako la Nipashe linaanza na habari ukurasa wa 3, mkakati wa sukwa ajali za barabarani, wakuu wa trafiki mikoa wakaguzi wanolewa. Hizo ni ajali za barabarani. Sasa jeshi la polisi limeleta mkakati wa kusuka ajali za barabarani, wakuu wa trafiki mikoa wakaguzi wanolewa. Hii ni mikakati mbalimbali ndani ya jeshi la polisi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kwenye ukurasa wa pili, rais wa Hungary kuzuru nchini kikazi siku 4. Hiyo ni habari njema ndani ya Tanzania. Rais wa Hungary kuzuru nchi kikazi siku 4. Huo ni ugeni mzito ndani ya nchi ya Tanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kwenye habari kubwa iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti hili la Nipashe tunaona kuna habari inayosema jicho la Samia JK demokrasia Afrika. Jicho la Samia JK demokrasia Afrika. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kuna habari inayosema PPRA ya baini vigingi 8 ununuzi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. PPRA ya baini vigingi 8 ununuzi. Lakini BOT yaja na kanuni ya malipo ya fedha za kigeni hotelini. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. BOT yaja na kanuni ya malipo ya fedha za kigeni hotelini. Lakini Chadema yajiweka kando mabadiliko ya sheria ya uchaguzi. Chadema yajiweka kando mabadiliko ya sheria ya uchaguzi. Hiyo nao ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa kwenye michezo na burudani ndani ya gazeti la Nipashe, na lenyewe lina habari mbalimbali zilizopewa kipaumbele. Kuna habari inayosema sababu za Chama kusalimu amri Simba. Sababu za Chama kusalimu amri Simba. Bilioni 2.4 zatajwa kumtoa jasho Miquissone naye kupishana na Sako uwanja wa ndege. Lakini hiyo ni sababu ya Chama kusalimu amri Simba. Bilioni 2.4 zatajwa kumtoa jasho Miquissone naye apishana na Sako. Lakini huku kwa upande wa watu wa Jangwani, Mayele avuta wa 4 Yanga. Mayele avuta wa 4 Yanga. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini kimataifa, Ten Hag amvua Maguire unahodha. Huyo ni kocha wa Man United, Ten Hag amvua Maguire unahodha. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe kwenye ukurasa za michezo. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Kwenye gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki linaanza na habari inayosema baraza ya suluhisha kesi 895 za ndoa. Mageuzi makubwa yaja jeshi la polisi. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Samia sioni mbadala wa demokrasia. Samia sioni mbadala wa demokrasia. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Ni kati ya maendeleo endelevu, Kikwete msifu kulinda kukuza uchumi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Marais kuweka mikakati uwekezaji kwa vijana, watatoa azimio Dar es Salaam. Rasilimali watu, Dr. Taxi ataja mvuto Tanzania kuwa mwenyeji na faida. Lakini PPRA kuweka ukomo bei ya michakato ya zabuni. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Tanzania Hungary kujadili ushirikiano uchumi na elimu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo, kuna habari inayosema Uganda yafuzu Olimpiki 2024. Hiyo ni habari ukurasa wa 22. Uganda yafuzu Olimpiki 2024. Lakini Yanga yampata mrithi wa Mayele. Yanga yapata mrithi wa Mayele. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini Chama atakiwa kambini Uturuki. Chama atakiwa kambini Uturuki. BMT yatumia bilioni 4.2 kwa timu za taifa. BMT yatumia bilioni 4.2 kwa timu za taifa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo, na lenyewe kwenye habari ukurasa wa mbele zimepewa naanza na habari ukurasa wa 11, CCM yaichukua hoja ya bandari.
CCM yaichukua hoja ya bandari, yasema si ya rais, ni ilani ya uchaguzi. Lakini DP World kuwarudisha waliokimbia bandari da. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Tanzania imara licha ya kudorora uchumi duniani. Huyo ni Rais Samia asema Tanzania ni imara licha ya kudorora uchumi duniani. Bei za bidhaa nafuu zaidi kuliko nchi nyingine Afrika Mashariki. Utekelezaji wa miradi ya maendeleo washika kasi. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Lakini Tanzania yakaribia kutokomeza ukimwi. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Huku Samia shujaa wa maendeleo, huku Samia shujaa wa maendeleo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo. Na kwenye michezo tunaona kuna habari inayosema kwisha kazi Mo amaliza mchezo. Hiyo ni issue nzito ya Chama. Sasa habari inasema kwisha kazi Mo amaliza mchezo. Chama ngoma kupaa Uturuki Ijumaa. Samatta rasmi atua PAOK. Baada ya mkataba wake kuisha RC Genk, Samatta sasa rasmi kutua PAOK. Lakini Azam FC kujipima kwa Esperance kesho. Rais ZFF apiga mkwara mzito watendaji. Maguire anuna kuvuliwa unahodha. Hiyo ni habari kimataifa ya nahodha huyu Maguire ndani ya Manchester United, sasa anuna kuvuliwa unahodha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Wamachinga na lenyewe kwenye habari zilizopewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele linaanza na habari bado sakata la bandari. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge linasema bandari ikiwekezwa tutaondokana na tozo. Huyo ni Bashungwa asema bandari ikiwekezwa tutaondokana na tozo. Asema wananchi wataondokana na usumbufu wa tozo mbalimbali zinazowekwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Awataka wanakaragwe kupuuza yanayoelezwa mitandaoni kuwa bandari inauzwa ili hali mwekezaji anakodishwa kuendesha. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini PPRA yajipanga kuongeza ufanisi manunuzi ya umma. Dr. Mwinyi atangaza mwaka mpya wa Kiislamu kuwa sikukuu ya kitaifa Zanzibar. Dr. Mwinyi atangaza mwaka mpya wa Kiislamu kuwa sikukuu ya kitaifa Zanzibar. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. EWURA yatoa onyo kwa kampuni zinazoficha mafuta. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. EWURA yatoa onyo kwa kampuni zinazoficha mafuta. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo kwenye gazeti la Wamachinga linaanza na habari inayosema Mkenya physiotherapist mpya wa Simba. Mkenya ni physiotherapist mpya wa Simba. Huyu ni mwangalizi wa masuala ya viungo Mkenya ndani ya timu ya Simba. Kocha Yanga apiga saluti usajili wa Ngoma Simba. Kocha Yanga apiga saluti usajili wa Ngoma Simba. Lakini Singida Fountain wa Muwinda Bangala na Morrison. Singida Fountain wa Muwinda Bangala na Morrison. Simba Yanga wakaa meza moja kumjadili Clatous Chama. Simba Yanga wakaa meza moja kumjadili Clatous Chama. Mbwana Samatta ahamia PAOK FC ya Ugiriki. Ni Mbwana Samatta sasa ameondoka KRC Genk rasmi na kuhamia PAOK ya Uturuki ya Ugiriki kumradhi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo. Na tuangazie sasa gazeti la Uelekeo na lenyewe linaanza na habari inayosema Samia aweka rekodi TIC ya sajili miradi ya trilioni 22 kwa miaka miwili. Lakini Boost na Equip kuboreshwa. Hiyo ni miradi ya maendeleo Boost na Equip sasa kuboreshwa. Lakini kuna habari inayosema Ridhiwani afafanua wanaostahili tasafu. Huyo ni Ridhiwani Kikwete afafanua wanaostahili kupewa tasafu. Wakulima wampa tano Rais Dr. Samia. Tofauti zetu zisiwe na kuvuruga amani yetu. Tofauti zetu zisiwe za kuvuruga amani yetu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini na Chongolo hatutarudi nyuma uwekezaji bandari. Bado ni sakata la bandari. Sasa huyu ni Chongolo asema hatutarudi uwekezaji bandari. Lakini kwenye michezo, kwenye gazeti la Uelekeo, Skudu Makudubela Yanga imeenda. Skudu Makudubela Yanga imeenda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Chama Simba kama Yanga. Chama Simba kama Yanga. Singida na Mungo watambulisha jezi. Samatta ajiunga na PAOK ya Ugiriki. Lakini kimataifa, Liverpool yapiga hodi Manchester United. Liverpool yapiga hodi Manchester United. Kuna nini huko? Basi pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Inter Milan yaanza kuvuna kwa Messi. Inter Milan yaanza kuvuna kwa Messi. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Uelekeo. Na kwenye michezo na burudani, tukiangazia gazeti lako la Mwanaspoti, ndio gazeti la michezo na burudani linaanza zinashuka 4 kufunga hesabu. Zinashuka 4 kufunga hesabu. Hao ni rangi ya kijani na njano. Lakini kuna habari inayosema sasa ni kipa Mkameruni. Sasa ni kipa Mkameruni, mastaa wanne waongezeka kambini Uturuki. Hao ni mastaa wa Simba wanne waongezeka Uturuki. Clatous Chama Robertinho hakuna matata. Clatous Chama Robertinho hakuna matata. Wenger aipa ubingwa Arsenal. Wenger aipa ubingwa Arsenal. Siku ya surprise Yanga. Azam mdomoni mwa vigogo CAF. Azam ni mdomoni mwa vigogo CAF. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Na tukiangazia sasa gazeti la Mwananchi na lenyewe kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele linaanza na habari inayosema Maswi atangaza mfumo mpya wa zabuni kidigitali. Maswi atangaza mfumo mpya wa zabuni kidigitali. Vita vya kisiasa ACT Wazalendo CCM sasa jino kwa jino Zanzibar. Kamati ya kuchunguza mto kungolewa kamati ya kuchunguza mtoto kungolewa meno na askari. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Madeleka Mdude ni shughuli nzito. Madeleka na Mdude Nyagali ni shughuli nzito. Wakili Madeleka ashinda kesi kupinga mchakato wa plea bargain, akamatwa akiwa mahakamani na kushtakiwa tena kwa hujumu uchumi. Mdude agomea simu polisi, anyimwa dhamana. Lakini hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Samia afichua kiini cha uasi, JK atoa neno. Samia afichua kiini cha uasi na JK atoa neno. Uagizaji sukari nje ya nchi kufikia mwisho. Hiyo ni habari ya uwekezaji uagizaji wa sukari nje wafikia mwisho. Hiyo ni habari kwenye gazeti yako la Mwananchi. Lakini matarajio ziara ya rais wa Hungary. Matarajio ujio wa rais wa Hungary. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo linaandika mwelekeo mpya PPRA kumaliza changamoto manunuzi ya umma. Rais Samia ataka ulinzi amani kuvutia wawekezaji. Asisitiza demokrasia lazima iakisi maisha bora ya wananchi. Asema kupitia mazungumzo na kuvumiliana wawekezaji kutatua tofauti tumeimarisha umoja. Huyu ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hitilafu mfumo wa upakuaji sababu uhaba wa mafuta. Hitilafu mfumo wa upakuaji sababu uhaba wa mafuta. Serikali asilimia 40 ajali ni bodaboda. Vyama vipya 18 vya siasa vyaomba usajili. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari. Na kwenye michezo kuna habari kubwa ikimuelezea Mbwana Samatta asajiliwa PAOK FC ya Ugiriki. Hiyo ni habari kwa Mbwana Samatta kwenye usajili mpya msimu wa michezo wasajiliwa PAOK ya Ugiriki. Azam FC kucheza na Esperance Jumatano Tunisia. Azam FC kukipima na Esperance de Tunisia. Lakini waziri atunuku vyeti wahitimu 106 chuo cha michezo. Waziri atunuku vyeti wahitimu 106 chuo cha michezo. Wakazi wa Mwanza wapewa fursa za kulishuhudia kombe la ligi kuu ya NBC. Wakazi wa Mwanza wapewa fursa ya kulishuhudia kombe la ligi kuu NBC. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanahabari ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Usisahau kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari kwenye chaneli yetu kwa asubuhi ya leo. Hiyo ni habari